Nichukue hii mitatu, kutembea kidogo kidogo na kuharakisha, kwa maana ya kwenda haraka haraka na kukimbia. Tumswalini Mtume Muhammad. Na hii ingine. Haya, sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tutembee katika nini? Anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mungu ndiye ambaye amekufanyieni ardhi iwatii, muifanye nyinyi binadamu mutakavyo. Unavyotaka kuifanya ardhi iwe, Mungu anasema yeye katengeneza ile. Ndio maana inakubali kuijenga, inakubali kuilima, inakubali kuichora, inakubali ardhi kuifanya vyovyote. Kwa sababu nani aloifanya ardhi itukubalie? Mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Sasa akasema mkiwa mnakwenda katika mambo ya riziki zenu, biashara zenu, makazi yenu na sehemu nyingine yote, famshu, msikimbie, nendeni mwendo wa kawaida tu. Kama unakwenda dukani, kama unakwenda kazini, kama unakwenda katika biashara, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, tembeeni, kwa sababu riziki iko mkononi kwa Mungu, msikimbilie. Huo mwendo wa kwanza. Wapi tuharakishe? Anasema wasari'u, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kama mnataka kwenda mwendo wa kasi kidogo, basi harakisheni katika msamaha. Si imeeleweka? Kama unataka kukazana, basi kazana kukimbilia msamaha wa Mungu. Huo mwendo wa ngapi? Wa pili. Umebaki mwendo mmoja wa kukimbia. Wapi tukimbilie? Fafiru ila Allah, mkimbilieni Mungu. Cha ajabu sisi kama binadamu tumebadilisha. Tunapotakiwa tuende taratibu, sisi ndio tunakazana na kukimbilia. Kule kunakotakiwa sisi tukimbilie, sisi ndio tunaenda taratibu. Wapi tunatakiwa twende mwendo wa kawaida? Katika kazi zetu za riziki. Usikimbilie riziki eti baada ya swala kama hivi unakimbilia riziki. Nenda, subiri, nenda, riziki yako ipo tu. Wateja watakungoja tu kama wewe umeandikiwa leo kuuza. Tunatakiwa tukimbie kumkimbilia nani? Kwa hiyo tunatakiwa jambo kama hili la leo tulikimbilie wote, tuliharakishe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Huo ni mukaddima. Nilikuja hapa siku ya Jumatatu ambayo leo ni tarehe 18, ndio Tarehe 18, jana ilikuwa tarehe ngapi? 17, Alhamisi, juzi Jumatano tarehe 16, Jumanne 15, Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? 14. Nilikuja tarehe 14 ya Jumatatu hapa ya mwezi huu. Tukakaa sana kwa wale waliokuwepo. Nilisema maneno mafupi, lakini natarajia ileta tija kubwa. Na kilichonileta hapa Jumatatu ile, nilitumwa na wakubwa zangu kuja kuleta njia itakayoweza kusaidia kutatua, siiti mgogoro lakini nawita kugagazika na kutatizika. Kutatizika kwa eneo letu hili kwa muda wa miaka mingi, lakini tangu lipate ukubwa zaidi inapata miaka mitatu.
Njia nyingi zimepitwa, maeneo mengi watu walikwenda, watu wengi walishiriki, lakini kilichokuwa kinaonekana badala ya kupungua mgagaziko ule ukawa unapelekea kuongezeka, hatimaye kufikia mvurugano na hata kutengeneza mgogoro uliopelekea baadhi yetu kuwa wako ndani wameshikwa na vyombo vya usalama, lakini wengine kuwa wako mahospitalini, kitu ambacho kwa watu wanaokuja kuswali na kufanya ibada kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya neno moja la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kitu kisichotarajiwa. Nikatumwa, hebu nenda kaiangalie picha hii. Nilichokifanya kabla ya kuja hapa, nilijaribu kukutana na pande mbili zenye kutatizana, kila moja kwa wakati wake. Nikakipata nilichokipata kama mwanadamu nilioruzukiwa kuelewa. Nikapanga siku ya Jumatatu ile ya tarehe 14 kuja hapa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniwafikisha nikaja, nikasimama hapa kama hivi nilivyosimama sasa hivi. Tumsalie Mtume Muhammad. Nilete muktasari wa yale siku ile nilivyosimama. Nilianza hivi: mimi niliosimama mbele yenu ni kijana wenu. Nilisema hivyo Naitwa Walidi bin Alhadi bin Umar bin Salim bin Abdurrahman bin Uthman bin Bwana Pongwa Kawambwa. Asili yangu nimezaliwa Dar es Salaam, lakini wazee wanatokea Kisiju Kitike. Tumsalie Mtume Muhammad, ambaye kwa sasa ndio imamu wa msikiti wa Kichangani, lakini mudiri wa Madrasa Tadhamun, pia Mwenyezi Mungu amenijalia ndio kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza hivyo Na leo nimeanza hivyo tena. Kwa nini naanza hivi? Ili tujuane, kwani huyu nani? Majina yangu ni hayo, dini yangu Muislamu, kabila langu Mzaramo juu chini Mmanyema, lakini madhehebu yangu Shafi'i, mimi ni Msufi Qadiria Alawia. Tumsalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Nimekuja hapa baada ya maneno mengi, nikaja na ushauri ambapo nawashukuru sana, mliupokea vyema. Narudia kwa ufupi. Nilisema kwa kuchunguza kwa muda mrefu jambo hili, nimeona kuna haja ya kufanya uchaguzi hapa, pafanywe uchaguzi. Na kilichonipelekea pafanywe uchaguzi, kwa uchunguzi wa kisheria, bodi iliyokuwa ya wadhamini inaonekana muda wake umekwisha kwa miaka 5. Kwa hiyo kisheria, kwa mujibu wa katiba ya msikiti huu, inatakiwa ufanyike tena uchaguzi. Ili twende katika uchaguzi, nikasema sharti ipatikane kamati itakayosimamia na kuratibu mambo ya uchaguzi. Kisheria ilikuwa inatakikana ile ile bodi ndiyo iratibu jambo hilo. Nilisema hivyo Lakini nikauliza, kutokana na mgagaziko ule, mimi nikisema tuiachie bodi ipange hilo, mtakubali? Mlijibu vipi? Na leo mnajibu vipi? Ehe, umeona hicho? Nikasema na leo naongeza, kweli ziko sheria zinazotuongoza kiserikali, lakini na sisi kama Waislamu ziko sheria zinazotuongoza kama Waislamu. Na hasa Waislamu tumeambiwa, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkitatizika katika mambo, katika jambo, Rudini kwa Mungu na kwa Mtume kama Waislamu. Sasa tushikeni hili, ndivyo sivyo? Sasa tulishike hili, nikaja na rai, sisi tuna haki ya kukubaliana, kusikilizana. Nipate kamati ya watu 10, watu 4 watatoka upande wangu mimi, kwa maana ya wapi? Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, watatoka watu 4. Watu watatu watatoka upande wa Board of Trustees ya msikiti huu, na watu watatu watatoka kwa waumini. Tunaelewana sawa sawa? Sawa sawa, eh? Likapita hilo, tusemeni alhamdulillah. Kwa vile tunakwenda katika uchaguzi, lazima tuje na time frame. Tulisema, nikasema tupate siku zisizozidi 45, haidhuru kupungua, zisizozidi 45, kwa maana ya mwezi mmoja na siku 15. Hawa watu 10 waumize vichwa vyao, hikma zao, busara alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watutayarishie namna ya kwenda katika uchaguzi wa Board of Trustee nyingine. Wakati jambo hilo linasubiri, hapa lazima mambo yaendelee. Sawa sawa. Nikasema ili yaendelee, ile bodi ile isitiwe tabu, warudi katika nafasi yao, na hapa chini ibada ziendelee. Mimi ndo nitakuwa imamu mkuu nikisaidiwa na maimamu wawili. Mmoja atachaguliwa na Board of Trustee, mwingine atachaguliwa na nyinyi waumini. Nilisema hivyo eh? Mnalionaje hili jambo mlisema siku ile? Sawa, likapita, alhamdulillah. Hapa kutakuwa na makusanyo ya sadaka. Mimi ilikuwa nimeliacha hilo jambo huko, ikaja rai, kwa nini usisimamie wewe? Nikasema bado. Sawa, nitasimamia, lakini watakaosaidia kunikusanyia hayo mapato ya egesho la magari na sadaka za msikitini, hawa hawa watu mimi nitakuja kukusanya, kukabidhiwa, niwaekee katika nini? Akaunti yenu. Mlilionaje hilo? Sawa sawa. Leo kazi iliyokuwepo ni ndogo tu, kama hayo yote yamepita. Tuwajue wanne wa upande wangu, watatu kutoka Board of Trustee na watatu wa waumini. Tuwajue hao, sawa. Na nishuhudie hapa leo makabidhiano ya ufunguo wa wale bodi kurudi kule katika ofisi yao. Tukishamaliza hapo tutaifata tuondoke, tungojee baada ya siku 45, tumeelewana, tuingie katika uchaguzi. Hili jambo linaisha kabisa. Mswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo kazi yetu leo ni hiyo. Tuko tayari? Tuko tayari? Tujue wanne wangu, nijue watatu wa bodi na watatu wa waumini. Ndio kazi hiyo. Wakati yanatayarishwa hayo, niwaambie maneno sasa kwa faida yetu sisi kama Waislamu. Piga mstari hapo. Piga mstari hapo. Niwaambie maneno Waislamu kwa faida yetu sisi kama Waislamu. Hapo piga mstari mzuri tu, alafu uondoke nayo. Bwana mmoja ni Msiria katika wanachuoni wakubwa, alikuwa anajulikana kwa jina la Khalid ibn Miqdad. Khalid ibn mezima nje. Sawa, vizuri, tulisahau. Khalid ibn Miqdad aliwahi kusema maneno haya, nisikilizeni vizuri. Anasema, qabla al-islami kunna qabaila mutafarriqa fajaana al-islamu faja'ala minna umaman Tar'al ghanam fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'aha al-umam. Msalie Mtume Muhammad. Maneno kila nikiyasoma kama Muislamu niliozaliwa ndani ya Uislamu, ambaye nikijitizama najikuta nina jukumu la kuuenzi na kuuthibitisha na kuubakisha na kuuendeleza Uislamu niliopokea kwa mababu na mababu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalikuta neno hili linatingisha maini yangu na linanitia unyonge sana. Anasema kabla ya kuja Uislamu, kabla ya kuja, anasema sisi tulikuwa ni makabila tofauti tofauti, kazi yake kuchunga mbuzi, wengine wakulima tu, tena wakulima wa kijembe kile. Kama huku kwetu Kisiju Kwale tulikuwa wavuvi tu wa dagaa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuletea Uislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukageuka, badala ya kuwa ni wachunga mbuzi, Uislamu ukatufanya sisi tunachunga watu. Mwanzo tulikuwa tunachunga nini? Tulikuwa tunachunga, lakini Uislamu ulivyokuja tukaupokea, tukageuka sasa nyumati zote tukawa sisi ndo wachungaji wa nyumati zile, tunazipeleka tutakapo sisi, tunaziambia tunachotaka sisi kuziambia, na tunawaelekeza maelekezo ya kutoka katika kitabu chetu. Uislamu ulikuwa na nafasi hiyo, ukatawala dunia hii karne 8 mfululizo. Lakini anasema ukapita muda, fatarakna dinana, Uislamu wetu tukauacha, fasirna, tukageuka sisi aghnaman, ndio mbuzi sasa, taraaha al-umam, watu wanatuchunga sisi. Inna lillahi, mmelelewa hilo neno. Tulikuwa ni wachunga mbuzi, Uislamu ukatuweka sisi tuchunge watu. Tulivyouacha Uislamu tukakamata maelekezo mengine na utaratibu mwingine, kilichotokea tukageuka sisi ndio mbuzi na kondoo na ng'ombe tunaochungwa. Hatuna maneno, hatuna vitendo, hatuna maamuzi, hatuna uchumi, hatuna elimu, hatuna ushujaa, tuna udhaifu. Na sehemu kubwa iliyopelekea sisi kufika hapa ni kuacha maelekezo ya Uislamu yaliyosemwa na ndugu yetu hapa Sheikh Musa cha mwenyewe, Mwenyezi Mungu ambariki. Ametukumbusha namna Uislamu ulivyotutengeneza, watu wakashikamana wakawa kitu kimoja kwa aya yake aliyoisoma, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mlikuwa kwa neema ya Uislamu nyie ni ndugu. Waislamu ndugu zangu, niliuliza siku ile, hivi hapa niliposimama mpaka pale mlangoni tunapata miguu mingapi ya mtu mzima? Miguu hapa haifiki 60. Ni eneo dogo sana. Linatushindaje hili? Tunashindwa kwa sababu ya kutoangalia Uislamu, tukaangalia vyeo, nafasi na maslahi yetu. Mimi napenda kutoa mifano inaonihusu. Mimi niko Kichangani huu mwaka wa 33 ndo imamu pale. Haya, unaweza kutoa mitatu ikawa miaka mingapi? Muda mdogo. Muda mdogo. Hivyo ushawahi kumuona haraka haraka hapa mjini imamu kakaa msikitini miaka 30 ukimwacha Hamidi Masudi Jongo shehe wangu, mtajie wa pili. Mimi nina miaka 30 pale Kichangani. Nimefika pale hata sijavunja ungo mpaka sasa nimekuwa hivi mtu mzima. Miaka 30 sio mchezo. Jiulize, nimefika pale nina umri wa miaka mingapi? Na sasa nina miaka mingapi? Msikitini.
Na msikiti wa Kichangani kwa sasa ulivyo, hii yenu inaingia mitano kama juzi juzi. Natoa mfano wangu mimi, na maana ya mfano huu nataka niwaeleze, tukiwa katika maeneo kama haya, waumini tuangalie zaidi maslahi ya hapa, kwa sababu hapa pako na pataendelea kuwepo. Mimi na wewe tutapaacha hapa. Hivi tangu mwanze kuswali msikiti huu hakuna watu waliokufa viongozi msikiti huu? Hakuna maamuma waliokufa msikiti huu? Lakini msikiti upo umekufa. Hii maana yake nini? Maana yake sisi tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Pale Kichangani, baada ya mimi kupata uteuzi kuwa ni kaimu shekhe wa mkoa, uongozi ulikaa pale kujadili juu ya mustakbala wangu mimi pale. Nikaitwa, bwana, sasa ushakuwa mkubwa, kaimu wa shekhe wa mkoa, misikiti yote Dar es Salaam ni yako. Tunavyoona sisi wewe sasa kukuhukumu na kukulipa mshahara na kutizama mahudhurio yako juu ya kuja na kutokuja ili tukuadhibu itakuwa tabu sana. Sisi wadogo sasa, wewe ushakuwa mkubwa bwana, unalionaje hili la wewe kubaki hapa? Jawabu langu nilisema hivi, swali lenu na maamuzi yenu jawabu lake ni moja tu kuhusu mimi. Mkiona mimi kubaki hapa kuna maslahi ya hapa, sio yangu wala yenu, maslahi ya hapa, nibakisheni. Mkiona mimi kubaki hapa, hapa patavurugika, haraka niondosheni. Nasubiri jawabu langu. Msalimu Mtume Muhammad. Nasubiri na nasema mambo haya wazi kabisa, na inawezekana wakaiona hii kamera ikiruka huko katika YouTube wakakumbuka. Nimewaambia ikiwa mimi kubaki Kichangani, maslahi ya Kichangani yataimarika na kuzidi, waniache. Na wakiona nikiwepo eti ni shehe wa mkoa niko pale pataharibika, haraka wasisite, waniondoshe. Shehe mkoa utatuharibia msikiti wetu. Na nimekuja hapa nawaambia ndugu zangu, mukhlisan lillah, Mwenyezi Mungu atatuuliza sisi amana zake hizi alizotupa na dini yake hii, dini iliyokuja. Kasema hapa shekhe, miaka 23 mapigano ni miaka mingapi? Sharti mjue mapigano yale sio ya Waislamu kwa Waislamu, ni ya watu kuupeleka mbele Uislamu kutoka wale waliotaka Uislamu hurudi nyuma, sio Waislamu kwa Waislamu. Waislamu walipatana, Waislamu walishirikiana, Waislamu walishauriana, Waislamu walipendana, Waislamu walisikilizana, Waislamu walikubali kukosoana. Rudi katika historia. Wao ni wale Waislamu waliotajwa katika Qur'ani bwana, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Umeiona hii? Muhammadu Rasul. Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Muhammad ni nani? Muhammad bin Abdullah ni mjumbe wa Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na huyu Muhammad, huyu mtume wa Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau, walikuwa ni wakakamavu kwa wasiokuwa wao, walikuwa wakali kwa wanaotaka kuichezea dini yao, lakini ruhamau bainahum, wao wenyewe walikuwa ruhamau, wanahurumiana, wanasikilizana, wanakosoana, wanapanga mambo yao, na wanafikia pahala wanaleta majumuisho, wanaendelea na maisha yao kila siku. Tarahum rukaan, sio tarahum rakiina sajidina. Ya jamaa, mimi kidogo sijasoma sana, lakini lugha ya Kiarabu najua kwa kiasi changu nilichojaliwa na mashehe wangu. Mungu akusema tarahum rakiina sajidina, kasema tarahum rukaan sujadan.
Every day always yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Always. Siku zote utaona rukaan sujadan, manake wanaswali sana. Sio wanaswali na kurukuu tu, ndo rukaan sujadan, nisba yao hiyo, sifa yao. Lakini yabtaghuna fadlan min Allah, hawataki chochote katika dini hii, wanataka fadhili za Mungu waridhwana na radhi za Mungu. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie hivyo. Amin. Vipi? Tutake nini? Fadlun min Allah wa radhun min Allah, sio interest zetu na mipango yetu. Jamani, tumekuwa katika hali ambayo hivi sasa sisi tukiwaangalia wenzetu wanafikiria na wanajadili na kudiscuss vipi wataweza kuishi mbinguni katika sayari ya Mesi. Hamjaona hayo? Sasa hivi dunia inafikiria na imetuma watu watafiti waende katika sayari ya Mesi kuangalia, je, binadamu anaweza kuishi kule? Atakula vipi? Atalimaje? Kama biashara itakuwaje? Hali ya hewa ya kule ikoje? Mazingira, misimu ya mvua ikoje? Je, ni baridi au ni joto? Je, ile ardhi ya huko ina uoto wa asili kuweza kupanda maboga, makabichi? Wako huko wenzetu. Mie na wewe bado tuko makaburini. Tuko wapi? Unajua maana yake? Wenzetu wako huko, mimi na wewe tuko makaburini, tunaangalia talakini inafaa au haifai. Tujipigie wenyewe inna lillahi. Sheikh Muhammad, tutatokaje hapo? Wenzetu wanafikiria huko, washapeleka vitu kupima hali ya hewa. Rudini katika habari za dunia mtaziona. Mimi na wewe wacha hapa hatujapanda, tuko makaburini. Kuna shekhe kasoma hasa juu ya kufaa talakini, mwingine kasoma hasa juu ya kuwa talakini haifai. Hatuwezi kwenda. Tunataka mtu aliosoma sayansi naye akatwambie kama hawa wanafikiri kuishi katika sayari ya Mesi, sisi tutume watu wakaangalie katika sayari ya Jupiter. Waislamu wanaweza, binadamu wanaweza kuishi au la? Mswalini basi Mtume Muhammad. Lakini hatuwezi kufika huko kwa sababu huu mvurugano kitu kidogo kidogo. Na waomba nisiwapotezee muda. Jamali, nipe majina ya watu wangu wanne kwanza. Nisikilizeni kwa makini. Naomba mnisikilize. Kwangu huku atatoka Shehe wa kata ya Kigogo. Shehe wa kata ya Kigogo yuko wapi Shehe? Yuko wapi Sheikh Malik? Yuko, kuna dharura kule. Aambiwe yupo katika kamati ya Islahi katika Masjidi Islahi. Jina lenu Islahi, jina zuri, walil asma'i athar. Sawa. Atakuwepo shekhe wa wilaya babangu. Haya, wanasema isokongwe haivushi. Mtu mzima huyu mtakuwa naye, kaa chini. Atakuwepo mustashari, mshauri wangu Rashid Shemzigwa. Huyu bwana ni mtu ndugu yangu, lakini nimefanya ndo mshauri wangu. Kaa chini. Sawa. Mtakuwa naye. Na mwisho atakuwa katibu wangu wa mkoa Jamali. Simama. Hawa ni watu wangu. Takbiri. Mmewaona eh? Shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, mshauri wa kaimu shekhe wa mkoa na katibu wa mkoa. Hawa wanatoka huku kwangu. Sina wasiwasi nao mie, ni watu makini sana na ni watu wacha Mungu. Naomba nipate watu watatu wa upande wa waumini. Nitajiwe Hassan Mabruki, njoo huku mbele. Huku, simama huku. Ehe. Mwingine jina Abdurrahim Saliha. Huyu kijana Anaonekana mtulivu sana, atakuwepo huku. Wa mwisho Saadi nani?
Hospitali Muhimbili, hospitali Muhimbili kushughulikia hilo jambo lile bwana.
Kaenda hospitali. Jina lake nani?
Sadi Ali Rajabu.
Saadi Ali Rajabu, yuko Muhimbili kwa ajili ya yule ndugu yetu aliolazwa kule.
Rajabu.
Watu watatu hawa mmewaridhia waumini? Aya, naomba watu watatu kaini wa upande wa tatu utaandika. Watu watatu kutoka Board of Trustees. Watu watatu. Bwana, hebu kaa kimya basi. Nataka sio wewe. Nitajiwe na watu wa bodi wenyewe. Tulimalize hili jambo. Waislamu, sallu ala nabi. Hii ni kamati ya kuendelea katika uchaguzi. Sio ndo tunawachagua viongozi hapa. Ndio wewe mmoja. Wewe uko kwenye bodi, ndio eh? Aya, eh.
Mimi bodi hatujaitana kuchagua mpaka leo, hatujaitana, hawajapita kama sisi hatujafanya kikao chochote kuchagua. Kwa hiyo sina taarifa yoyote, lakini labda na mimi nitashiriki kwenye hiyo kamati.
Bwana, kaa chini basi. Kaa chini basi. Hatuko bungeni. Hebu mtoeni huyu. Mimi na askari wengu, mtoeni. Mtoeni kidogo, mtani. Mtoeni basi, mtoeni. Mtoeni basi. Mtashindwaje na mtu mmoja? Mtoeni basi. Mtoeni basi.
Usininyanyue, natoka kiustaarabu, natoka kiustaarabu.
Ah.
Lakini taarifa, natoka kiustaarabu, lakini taarifa. Nataka nitoe taarifa. Usinitoe kwa nguvu zote. Usinitoe kwa nguvu zote. Usinitoe kwa nguvu zote. Mimi katika waumini, nisikilize. Nisikilize nizungumze. Hebu usinitoe.
We Waislamu msisimame. Msisimame Waislamu. Eh? Najua. Ndio maana tumweke pembeni kidogo. Msisimame Waislamu, msiseme chochote. Huyo ndugu yetu Abdulaziz Darwesh mimi namjua mambo yake. Wote tunamjua, au sio? Kijana wetu, mpenzi wetu, rafiki yetu, si ndio? Ndio ilivyo, watu tuko tofauti tofauti. Na washukuru Waislamu kwa utulivu mlionionyesha. Sasa mtu mmoja achukue taarifa zake huko huko aniletee. Shekhe, chukua taarifa zake kote. Abdulaziz, mpe huyo mtu taarifa huko huko. Nakupenda sana mie shehe wako. Huko huko mpe taarifa zako. Mimi narudia tena, Waislamu hapa hakuna mgogoro. Hakuna mgogoro. Hakuna mgogoro. Sasa nasema kitu kimoja kingine. Bwana yule katupa taarifa ni mtu wa bodi ndio eh? Kasema hawajaitana. Sheikh, karibu bwana. Kwa hikma tu.
Mwenyekiti alisema tutatafutana alafu tutaongea, tutatoa majibu.
Alisema hivyo eh? Haya. Anasema mwenyekiti amesema watatafutana, wataongea, wataleta mrejesho. Ndio hivyo kasema mwenyekiti. Haya, nitaliuliza swali lakini nataka nifanye kitu kimoja, niwaombe. Ofisi sasa hivi ya Board of Trustee funguo zake ziko wapi? Funguo za bodi unazo eh? Naziomba. Naziomba. Litajulikana tu tatizo liko wapi, wala msio na wasiwasi waumini. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Inatakiwa hikma kubwa. Jamani, hizi ndio funguo za bodi. Sawa, nazo mimi na nawaahidi nitazikabidhi kwa bodi hapa mbele yenu. Shekhe, hebu simama bwana. Huyu ni mwakilishi wa OCD, ndugu yetu Ramadhani Mzava. Sawa, zishike, kaa chini. Lakini kabla ya jambo hili nirudie, lengo letu ni kwenda wapi?
Katika uchaguzi. Baba, nikuombe kitu kimoja, siku zetu zisizidi 45. Lini mtanipa jawabu? Mnisaidie mimi,
Wiki
mnisaidie. Nimekuja hapa lillah
kabla ya Jumaa ijayo,
kabla, kwa sababu Ijumaa itakayokuja mimi sitokuwepo Tanzania, natarajia kwenda nje ya nchi, tasafiri kidogo, Mungu akinijalia.
Ijumaa ijayo.
Hali inaonekana inakwisha hii. Hii hali inafanyaje? Hii kamati ni ya kuangalia vipi tunachaguana. Sawa? Mwenyekiti hayupo. Nataka kumkabidhi mtu katika bodi nyinyi, funguo hii nimpe nani? Njoo, umekaa mbali bwana wa bodi. Alafu nataka niseme kitu. Mnisikilize na natarajia msinipinge. Msinipinge. Twendeni vizuri tu. Naomba Bwana Yesu. Waumini wenzangu, ndugu zangu, wazee wangu, mashehe zangu na watakaonishuhudia kule kupitia katika kamera zile, ile itakwenda dunia nzima, ikiwemo kuanzia serikali na watu wengine. Sogea hapa baba. Huyu ni mjumbe wa Board of Trustee na mkabidhi. Mnanishuhudia? Hizi bwana. Nitawaomba lillahi, kabla sijasafiri mimi nipate majina hayo ili li jambo liendelee. Baba, sawa?
Inshallah utapata. Utapata.
Msiniangushe.
Siwezi. Kwako wewe siwezi.
Msiniangushe. Hilo. Haya. Kaa hapa hapa wala usiende mbali. Kaa hapa hapa. Jambo hili dogo linaisha hivi. Leo ni Ijumaa. Nimeambiwa kabla Ijumaa mimi nitapata majina. Sawa? Nakuja huku kwenu. Nakuja huku kwenu. Wamesema kabla ya Ijumaa langu mimi siku zetu ni zisizidi 40. Naomba hilo nisipingwe na hesabu kuanzia leo. Siku 45 sio nyingi, lakini ni nyingi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja katika sisi, niwaambieni, katika umri wake amempa siku 21,600 tu au siku 21,900, kwa maneno ya Mtume Muhammad alosema, a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Ukipiga hesabu miaka 60 ni siku 21,600, ikiwa mwaka una siku 365. Simu unayo, piga hesabu, calculate, utaona. Na wewe unaweza kujua leo umebakisha siku ngapi ili ufe. Mimi nimekuja hapa, nimekuja leo nimebakisha siku 3221. Kila siku nachomoa moja. Wewe kama unajiona utaishi milele, endelea. Na kwa hesabu hiyo nilokupa, ukichukua simu yako unaweza kupiga hesabu nimezaliwa mwaka gani na na miaka mingapi. Tumetoa siku 45. Siku 45 hizi zipo katika hesabu ya umri wetu ambao Mwenyezi Mungu atakwenda kuziuliza. Sawa? Sizisimamishi. Ilikuwa zianze Jumatatu nilokuja, lakini zinaanza leo. Serikali pale inanishuhudia, nimesema leo waje wale waone ninavyofanya kazi kiserikali, lakini ninavyofanya kazi kama Muislamu kutaka maslahi katika mambo yetu. Ushahidi ule wa dunia nzima. Na wale leo wataanza kuzirusha watu wa Kigogo wenyewe wenyewe. Niseme kitu. Katika kufuatilia mgogoro huu au mgagaziko huu, wanatajwa sana watu wawili. Anatajwa Bwana Swaleh yuko wapi? Simama. Anatajwa sana. Tizame sana watu wawili hao, na ikiwezekana kaa nao. Mimi sina siri. Naona mnavocheka. Nimeambiwa wametoka watu katika maofisi yao wakaja katika ofisi yangu, watu waliokuwa macho na kulinda amani ya nchi yetu kama Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Wanaotaka kuutaka watu waabudu, japokuwa nchi inasema haina dini, lakini wanataka watu wafanyaje? Waabudu. Wamekuja watizame sana watu wawili hao, Bwana Kombo na Bwana Swaleh. Waislamu wenzetu tuko nao. Kwa nini nimetaja? Kwa sababu nimeambiwa niwatizame. Na mimi sina siri, wananiona nafuatilia hili jambo. Mimi nataka maslahi hapa, watu waswali, watu wafanyaje? Waabudu, watu wapendane. Nimesema wiki iliyopita, Mungu anautaja msikiti, man dakhalahu kana amina, anaingia msikitini awe na amani. Yaliwahi kutokea mwaka 1984 watu waliuana katika msikiti wa Haram Maka, pale wanapoabudu watu kufanya hija katika tawafu, walikufa watu wengi sana. Ziliingia mashine gani mle, watu wakafa. Kama watu wanafuatilia hiyo wanakumbuka 1984, sawa sawa, ziliingia mashine gani mle, watu wengi wakafa, damu ikamwagika mle. Kuna mmoja katika Mayahudi akasema Uislamu kitabu chake sio cha kweli. Wakamuuliza kwa nini? Akasema Mungu anasema katika kitabu hicho, man dakhalahu kana amina, atakayeweza kuingia msikitini anapata amani. Mbona watu wamekufa? Shekhe mmoja tu akajibu, Said Mutawalli Sha'rawi, Daktari Sharaf, akasema wewe uelewi kitabu cha Mungu wenyewe, si ndio tunakielewa. Maana man dakhalahu kana amina, maana yake aminu man dakhalahu, mpeni amani. Hii ni jumlatun khabariya lafdha inshaiya maana, ndio maana yake. Man dakhalahu kana amina, ai aminu man dakhalahu, mpeni amani yanayoingia msikitini. Kwa hiyo amani ya msikitini lazima ikusudiwe. Automatically eti ukiingia humu utapata amani, kitu hicho hakuna. Lazima moyo wako uwe na makusudio ya kuleta amani msikitini. Mswalieni Mtume Muhammad. Simama Sheikh Musa cha mwenyewe. Sheikh Musa cha mwenyewe huyu ndugu yangu, vijana wenzangu, mimi siogopi, mwanafunzi wangu. Kakutubu leo Mmesikia hutuba yake? Anawafaa kwa siku 45 hawafai? Narudia tena, anawafaa afai? Huyu ndo naibu wangu hapa. Huyu ndo naibu wangu hapa. Ijumaa zote atakuja huyu mpaka siku hizi zimekwisha. Mimi nitamuuliza yeye. Sawa? Mchana mchana huyu alasiri magharibi kanambia ataweka darasa hapa kila magharibi. Mko tayari kusoma? Bwana wameniambia uko tayari.
Imeisha.
Kila magharibi huyu atakuja hapa ataongea na Waislamu. Misikiti itumike ni kituo cha elimu, kituo cha afya, kituo cha uchumi. Ndio alivyoutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti aliitumia hivyo. Msikiti wa Mtume umetoa watu wote. Wametoka wanasayansi, wametoka watu wa mahesabu, ndio mnahitaji accountant, sawa. Wametoka madaktari, wametoka wanajeshi, wametoka wafanyabiashara wakina Saidina Abdurrahman bin Auf, wametoka msikitini. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimamisha watu katika Ijumaa kama hivi kwa majina. Wa kwanza alimsimamisha Abdallah ibn Mas'udi, simama. Akasimama, akawaambia mmemuona huyu? Maswahaba wakaambia tumemuona. Akasema aqra'ukum likitabillahi hadha, katika nyinyi anayeweza kusoma vizuri Qur'ani huyu.
Unajua kwa nini kamsimamisha? Ili watu waende kumsoma. Akakaa chini. Akamsimamisha mwingine Zaid bin Thabit, akasimama. Mmemwona? Tumemwona. Akamwambia afradukum, anayejua sana ilmu ya mirathi, nyie mnakufa kila siku na Mungu ameitangaza mirathi zenu katika Qur'ani kwenye Suratun Nisa. Aliolielewa vizuri somo lile, huyu hapa, nendeni mkamsome awasomeshe mirathi yenu. Akakaa chini. Akamsimamisha Muadh bin Jabal, akasimama. Akamwambia mnamuona Muadh bin Jabal? Wakasema tunamuona. Akawaambia a'lamkum bil halali wal harami hadha, anayejua sana halali na haramu, yani mwana sheria katika nyie maswahaba wangu wote, huyu hapa, nendeni mkachukue sheria yenu. Akakaa chini. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yaman, simama. Akasimama. Akasema asarrukum hadha, anayejua kuficha siri zenu. Hamna mtu anaweza kuficha siri kama huyu. Hata siri zangu mimi mtume wenu nampa huyu, ananifichia. Mmemuona? Tumemuona. Kaa chini. Akawataja watu wengi. Maana yake nini? Msikitini kuna watu sampuli sampuli, na nyinyi mpo. Mjuane kwa nafasi zenu ili mumsaidie umma huu. Semeni insha Allah. Wapo wanasheria hapa, wapo ma accountants. Hebu onyesheni vidole juu, watu waliosomea mambo ya mahesabu. 1, 2, 3. We Jafari nakuweka katika mirathi, kumbe umekuja. Hebu simama. Mmemwona huyu jamaa huyo? Anajua sana mirathi. Hata mimi kule ofisini nikipewa masala ya mirathi nampa huyo, chukueni namba yake ya simu. Anajua sana. Mtoto anarithi nini, mjukuu anarithi nini, mke anarithi, yule anajua. Katika nyinyi hapa najua wapo madaktari, simamisheni mikono. Madaktari wa msikiti huu hauna madaktari? Simama bwana. Unaitwa nani bwana? Nakujua Maulidi, kaa chini. Dokta kweli. Nijua unanipiga body language. Waandishi wa habari, sahaif. Hamna mwandishi wa habari? Ukiacha hawa piga picha wa hapa msikitini. Basi. Mwanasiasa. Wewe sikutaki. Bwana mbunge mtarajiwa, simama. Unaitwa nani vile, ka nani? Nakujua yule mwanasiasa. Kaa chini. Mfanya biashara. Wafanya biashara wawili. Mvuvi, watu wa samaki samaki wa vitoweo, yule pale. Wakulima. Basi mimi na hakika hapa wote hapo, hata nikiuliza wezi watatokea. Najua hilo. Nikiuliza wachawi, najua watatokea. Watu wanaopenda fitna, najua mpo. Mungu amesema inna sa'yakum la shatta, sio mimi. Inna sa'yakum, Mungu anasema kazi zenu ni tofauti tofauti, wote hatuwezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo imamu huyu mtakuwa naye, lakini kwa siku 45 tu, zikipita ni siku chache baada ya uchaguzi, na muhitaji ana kazi nyingine muhimu sana, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kiporo chetu kabla ya Ijumaa hapa tupate majina ya kule ili tuingie katika uchaguzi. Naomba maswali yasiwepo, muda umekwenda sana. Naomba hichi nilichokisema kichukuliwe, na naomba nawaomba msiniandikie barua baada ya hapa, sawa? Msiniandikie, tusubiri hapa tuingie katika utekelezaji. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mwenyezi Mungu athibitishe imani zetu sote.
Wanasema wana mizigo yao kule, hawa hawezi fungua.
Mungu ibariki dini yetu ya Uislamu. Mungu athibitishe imani zetu. Mungu atusamee makosa yetu. Mungu ajalie si wenyewe kwa wenyewe tusameheane. Mungu awasamehe mashehe na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ili tupate radhi zao na baraka zao, ili wao na sisi sote tukutane nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad. Mpaka hapa mwisho. Lakini kwa sababu nimekabidhi ufunguo, mimi nataka nipande juu nikashuhudie makabidhiano.
Wale maimamu wawili wa pande mbili
Mwenye shekhe wa wilaya amenikumbusha jambo muhimu sana, japokuwa najua upande mmoja hatotokea. Ameniambia mbona maimamu wa pande mbili hatujawaona? Sahihi eh? Haya, naomba imamu wa upande wa Board of Trustee, au ndio itaingia kama hatujapanga bado eh? Imamu wa bodi, imamu wa bodi yuko wapi Sheikh Mohamed? Sheikh Mohamed, njoo mbele. Umevaa kizibao kitamu sana. Fanya haraka kidogo. Njoo bwana. Sheikh Mohamed nani huyu? Ah, tena mtu wangu sana Mohamed Musa. Niliwahi kumsomesha huyu. Njoo hapa. Sheikh Muhammad bin Musa. Usikae. Imamu wa waumini. Nani? Hassan Daro. Ah, wote watu wangu. Hebu shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Msikae, nataka niwaambie maneno nyinyi. 33 eh? Uimamu sio kazi ndogo. Baba. Uimamu sio kazi ndogo. Msikae nyuma, kae mbele niwaoneone. Shehe, umeona umma huu?
Naam, tayyib.
Mimi hapa mmeniona nimeswalisha swala zote hizi, Mungu anaenda kuniuliza mimi za leo. Kama mimi nimeharibu, hawa wote hawakupata swala, mimi naenda kuwalipa hawa. Kwa mniambia sasa hivi mko tayari juu ya hilo au hamwezi? Masala ya kuangalia watu acha. Ndiyo maana ukiingia hapa Shendaro mdogo wangu, baada ya kusema Allahu Akbar, tafsiri yake nini? Mungu ni mkubwa zaidi, sio Mungu mkubwa. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa, kwa sababu hakuna mkubwa zaidi yake. Unafanyaje mikono yako katika Allahu Akbar? Unafanyaje mikono yako? Ah, sio hivyo. Vipi unafanya? Bwana nyie mjui imamu nyinyi. Fanyeni mikono.
Unasema Allah.
Unajua maana yake hiyo? Maana Allahu Akbar, unajua maana yake? She, maana yake kila kitu na kiacha nyuma ya dunia na mkabili Mungu. Allahu Akbar, unatupa dunia nyuma ya mgongo wako, mbele anakuwa Mungu. Ndio maana ile ya mikono ile. Shindano na kutizama, unaweza
Sahihi. Biidhnillah.
sema inshallah kwa nguvu, sema inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Kabla ya hapo unatakiwa usome dua ul-iftitahi, unaijua? Hebu someni
Kabira walhamdulillahi kathira wa
mmoja mmoja, mtanipiga body language. Maanake kuna watu wengi wanaswalisha hawajui. Unatakiwa usemeje?
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Bado haijaisha hiyo.
Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati.
Hapo ndo napopataka hapo. Allahu akbaru kabiran walhamdulillahi wa subhanallahi. Bwana, so mna swali swali, mkifika hapa ndo maana mmenisikia nikisema nyoosheni swafu zenu.
Na swalini salata almuwaddi'i fa innal ajala biyadillah. Hakuna kimbilio zaidi hapo, mihrabu hapo. Unasema Allahu Akbar, Mungu ndo mkubwa zaidi, kabiran. Tunamtukuza hali ya kuwa ni mkubwa. Walhamdulillahi kathira, na sifa za kweli ni zake Mwenyezi Mungu nyingi sana. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na Mungu ametakata asubuhi na jioni. Kisha unasema maneno hayo unayotaka mimi. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana mbele inna
Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi
wa malizia. Ehe, sijui mnajua maana yake maimamu au mnasema sema tu. Inna salati, hakika swala yangu hii, wa nusuki, na ibada zangu nyingine, wa mahayaya, na uhai wangu mimi, wa mamati, na kufa kwangu kwa nani?
lillahi lillahi.
Lillahi rabbil alamin. Hii ndio slogan ya kuingilia hapa. Kwa hiyo ukiingia hapa, ingia lillahi rabbil alamin. So unaingia hapa kwa ajili ya kundi lako, kundi lako. Sijui mnanielewa? Kama mwezi semeni hapa hapa, mwezi nichague wengine. Hiyo itaonekana katika mapenzi yenu nyinyi kupendana na kushauriana na kupanga swafu ya kuongoza ibada. Hawa wako nyuma yenu.
Inshallah.
Mkiwa nyinyi hampatani, kaifa yastaqilu dhillu waludu a'waju, haiwezekani kivuli kikanyooka wakati mti umepindapinda.
Sawa. Allah. Umepinda.
Nyinyi mnisaidie.
Inshallah. Inshallah.
Kuna tabu ndogo tu. Nyie hamtogombana kwenye kuswali hizi swala za kuswali tofauti. Waacheni watu waswali tofauti. Anayefunga hapa mkubalie, anayefunga kichwani mkubalie, anaoachia mkubalie. Mimi pale siku moja nishamwona mtu anaswali mguu mmoja kaeka hivi. Natoka watu wananiambia, imamu, kuna mtu hapa anafanya vituko. Wakataka mimi nimfukuze. Nikamwambia hapana, njoo baba, kwa nini umeswali hivi? Akasema hii yote kwa sababu yako wewe. Wewe Walidi, sababu yako nini? Kama umeshindwa kuwa imamu hapa Kichangani, ondoka. Nikamwambia huenda sijui tatizo langu, niambie. Akaambia tatizo lako, nimekwenda kutawadha, nilivyofika mguu wa kulia maji yamekatika. Kwa hiyo huu mguu wa kushoto hauna udhu, ndo nimeutoa. Nikamwambia umepata, kesho nitaweka maji mimi. Mmenielewa vizuri? Hiyo ni kazi yenu nyie kuvumilia hawa bana, wavumilieni, muongoze. Innama ju'ila al-imamu liutamma bihi. Maneno yao akasema nani? Mie Mtume Muhammad. Imamu amefanywa ili afatwe. Imamu kwa maamuma kama mtu baba na mtoto wake. Wewe ukiingia hapa, hata kama kuna mzee Ndaro anakuzaa, akiwa nyuma yako we mkubwa bin Musa.
Naam.
Hata kama nyuma yuko Musa mzee alokuzaa, akiwa nyuma yako ni mtoto wako.
Rahimahullah.
Mungu amrahamu. Mtume Muhammad aliwahi kumuuliza baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, hivi wewe babangu, wewe na mimi mkubwa nani? Baba na yani mtoto anamuuliza yule baba, akajibu, Muhammad, mimi na wewe mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Mnatakiwa mjue lugha hiyo, ndio mtadumu hapa. Maendeleo ya hapa ni nyinyi. Siku 45 hizi mnazishika nyie. Mimi sitokuja kila siku. Na misikiti yote ya Dar es Salaam Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali ameniamini kuisimamia. Sitokuja hapa kila siku. Na nyie ndio mtakayenifanya mimi nafaa kusimamia misikiti ya Dar es Salaam au sifai. Mkianguka nyie, huu ndio mtihani wangu. Mko tayari kuangusha?
Hapana, hatuko tayari kumwangusha.
Jamaa, mnanielewa vizuri Waislamu? Na wakabidhi hawa. Na kukabidhini. Mimi Walidi Alhadi, umri wangu kama wako, Hasani kama wako. Wewe najua unajua Qurani, wewe na tena mimi nawajua sana. Tupigeni picha, sogee. Sogee Sheikh Hassan. Pigeni picha. Piga picha Sheikh. Alafu hii naiposti leo kwenye Twitter, kwenye YouTube, kwenye Facebook.
Ushahidi wangu kwa Mungu. Chekeni basi. Sawa. Aya. Jamaa, cha mwenyewe do, njoo upige picha na. Aya. Tumemaliza hilo eh? Piga picha vizuri. Cha mwenyewe hujacheka. Ngoja nicheke. Nina pozi mimi zamani. Hasani ucheki. Mswalini Mtume Muhammad. Mswalini Mtume Muhammad. Aya, kaeni chini. Yamebaki matukio mawili. La mwanzo, Mungu anasema idha tanazatum fi wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi, mkikosana katika jambo lirudisheni kwa Mungu na Mtume. Kuna maana nyingi ya aya hiyo. Maana nyepesi, turudi kwa Mungu kwa istighfar, turudi kwa Mungu na turudi kwa Mtume kwa kumswalia Mtume Muhammad. Tuyafanyeni hayo sasa hivi hapa. Kwa nini tunamtaka Mungu msamaha kama binadamu? Zimepita kungwao hapo. Fai. Zimepita. Sawa sawa. Siku moja akaja mmoja katika sitaji upande gani, lakini ametaja watu ambao kwamba hawafai katika mgogoro huu, kaanza kumtaja mufti hafai, mkuu wa polisi hafai, mkuu wa wilaya hafai, sijui nani hafai. Sasa nasubiri na mimi na wewe ufai. Sasa yale yote yale ni makosa yale. A'dhir akhaka ila 70 mara, Mtume anasema mpe msamaha ndugu yako mpaka mara 70. Tusameheane, na ili tusameheane kwanza tumtake msamaha Mungu. Tusemeni inshallah. Tutaleta istighfari 11, kisha tutamswalia Mtume mara 10. Sawa? Tukishatoka hapo tutaagana kwa salatu ala nabi sote, japokuwa muda umekwenda sana, mtawaacha watu mkumbatiane kumbatiane, mpige makamama. Mimi nitaondoka nikifatana na kamati yangu hii na watu watatu huku na bodi, tunakwenda ofisini kukabidhiana. Semeni inshallah. Sawa sawa. Aya, tusemeni astaghfirullah alazima wa atubu ilaihi, wote kwa pamoja mara 11. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim wa atubu, astaghfirullah alazim, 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 astaghfirullah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna fala Hidhna bi'aininatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aina ma kunna falahidhna bi'aininatika aina ma kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aina ma kunna fandhurna birahmatika haythuma kunna wa aina ma kunna. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith aghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi fadlihi.